Mtazamaji, machifu watano wa Mandera ambao walitekwa nyara na wanamgambo wa Al-Shabaab Februari na kuachiliwa huru watatuzwa na Rais William Ruto kwa ustahimilivu na kujitolea. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alitoa tangazo hilo akipuuza madai ya upinzani kuwa serikali inakula njama ya makundi ya magaidi. Waziri akisema wapinzani wanachukulia kimchezo maswala mazito ya usalama. Laban Shaban anaarifu kutoka kaunti ya Mandera.
Kwa siku mbili mfululizo, vyombo vya usalama vimekita kambi Mandera, eneo ambalo mara kwa mara huwa katika hatari ya mashambulizi ya wapiganaji wa Al-Shabaab kutoka Somalia. Katika kongamano la jukwaa la usalama mashinani Elwak, gumzo la maslahi ya machifu lilitawala. Utekaji nyara wa machifu watano na kuachiliwa huru yakiibuka kuwa moja ya maswala makuu yaliyojadiliwa.
Watu wa habari walikuwa wanaongelelea tu mambo ya security ya sehemu hii kiholela. Wanaongea kiholela kiholela, na wanasiasa wengine hata walikuwa wananituzi ati wakati chiefs walitoka hapa wakachukuliwa na Al-Shabaab mpaka upande ule, ati sasa sisi ati kwa sababu ya chiefs kurudishwa ni kwa sababu mimi na rais tunafanya kazi na Al-Shabaab. Huyo ni mtu anafaa kuletwa na kufungiwa hapa wiki moja kwanza, alafu akimaliza anaambiwa enda kwa habari sasa ongea. Taona atasema mnisamehe.
Murkomen amefichua serikali itawatunuku machifu hao waliopitia mahangaiko kwa miezi kadhaa mikononi mwa Al-Shabaab.
Our chiefs wote watapata state recognition, watatambuliwa na serikali kwa sababu ya ujasiri wao ya kupitia mashida na bado wamerudi kufanya kazi. We will give them head of state commendation kwa ile sherehe itafanyika mwaka huu.
Viongozi watano wa mtaa ambao watapewa taji hilo ni Ibrahim Gabo Abdullah, chifu mkuu msaidizi wa Wargadud Mashariki, Abdi Hassan, chifu mkuu wa kata ya Wargadud ambaye amestaafu, Mohamed Nur Hache, chifu mkuu wa Chachabole, Mohamed Hassan, chifu mkuu wa kata ya Wargadud Mashariki, na Dawa Abdi Mohamed, chifu mkuu ambaye amestaafu. Machifu hao walivamiwa walipokuwa wanasafiri kutoka Wargadud kuelekea Elwak, Mandera Kusini kwa shughuli za maandalizi ya ziara ya Rais William Ruto eneo la kaskazini mashariki. Gari walilosafiria liliendeshwa kwenda Somalia kabla ya kuachiliwa baadaye na watu ambao kufikia sasa utambulisho wao haujabainika hadharani. Mmoja wa machifu hao alishukuru juhudi za serikali kuwarejesha salama. Wote isipokuwa mmoja wa maafisa waliotekwa nyara walihudhuria mkutano wa usalama. Mamlaka za usalama zinaendelea kulinda mipaka dhidi ya mashambulizi, maafisa wa vikosi mbalimbali wakiwa ange kaskazini mashariki. Ni dhahiri shahiri kwamba usalama na doria imeimarishwa katika eneo hili wakati wa mikutano ya jukwaa la usalama, ambapo viongozi wa ngazi za juu katika idara ya usalama wamekutana na wananchi mashinani. Laban Shaban, NTV, kutoka Elwak, kaunti ya Mandera.
Asante sana Shaban kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, siku ya jana Waziri Kipchumba Murkomen alitangaza vilevile kwamba machifu watapokea bunduki hii ni kuanzia mwaka ujao, na kamwagiza Inspector Jenerali wa polisi Bwana Kanja aweze kushughulikia swala hilo. Basi ni katika hatua za kuimarisha usalama katika maeneo mbalimbali, hasa katika maeneo ya mipaka.